Waswahili kila siku wanasema kwamba lisemwalo lipo, lakini kama alipo basi litakuja tu karibuni kabisa, si ndio eh? Lakini pia Waswahili wanasema kwamba chenye mwanzo lazima kiwe na mwisho. Hivi unaamini eh? Ndio maana mpaka leo binadamu anazaliwa alafu anafariki, lakini pia hata miti inakuwa inaota, lakini baadaye inaweza kanyeuka fresh ikawa kama hivyo. Nini namaanisha ambacho unakijua siku ya leo? Maana watu wengi unajua kwamba kuna bifu ambao linaendelea kati ya Diamond Platnumz CEO wa Wasafi na Clouds, si ndio eh? Fresh. Sasa imekuwa tofauti sana siku ya leo kupitia ukurasa wa Clouds Plus wamemposti Diamond Platnumz akiwa na Swizz Beatz kutoka kule Marekani na wakaandika maneno haya ambayo nakuambia. Wamemposti kwenye peji yao ya Instagram, lakini wakaandika maneno haya ambayo nakusomea sasa hivi. Tutegemee kitu kikubwa kutoka kwa CEO wa WCB Diamond Platnumz na mtayarishaji wa muziki kutoka Marekani The Real Swizz Beatz, wakamtagi pale. Diamond ameonekana akiwa studio na mtayarishaji huyo ambaye ni mume wa msanii Alicia Keys. Hivyo huenda chochote kinaweza kutokea kati yao. Wawili hao wamekuwa na mawasiliano mazuri kwa muda sasa hivi karibuni, kutokana na mkali huyo kuachia comment nyingi sana ya kazi yake mpya ya Diamond Platnumz. Hiyo posti wamemposti Clouds Plus, na Clouds Plus ni kama tawi la Clouds Media, unajua eh? Mimi nakupa hiyo. Kwa hiyo hebu nisome maoni ya wadau ambao wamecomment pale, wamereply vipi katika hii posti ambayo wameposti Clouds Plus katika peji yao ya Instagram siku ya leo, si ndio eh? Okay, kuna mshikaji huyu hapa anaitwa Anthony amesema hii ni dalili njema na inapendeza sana kuacha bifu za kijinga na kuungana ili kupandisha muziki wetu kimataifa. Safi sana. Mtoa posti bila kujali unatoka kituo gani, siamini msimamo wa huo, yani ni fire. Sawa. Lakini kuna mshikaji mwingine ambaye anaitwa Swaibu_WCB amesema mziki wa bongo tukiacha figisu utafika mbali sana. Safi sana uliye posti. Umeona bana eh? Kuna mshikaji mwingine anaitwa Official Sumu ya Insta amesema sijaona watu wapuzi kama Clouds Plus. Mapovu yamwagika kwa huyo mshikaji. Lakini kuna Halid Galali amesema hii ndo dalili njema ya tasnia ya muziki wetu, huu bifu za kijinga ndo zinaua muziki. Godfrey akasema sijajua leo imekuwaje na nini kimetokea, akacheka pale. Lakini kuna mshikaji mwingine ambaye anaitwa Ambakisikevo amesema mtegemee kitu kipya kutoka kwa Diamond Platnumz kivipi wakati hata nyimbo zake hampigi? Huo ndio unafiki sasa hivi mnatangaza alafu wimbo ukitoka mpigi. Jamani. Mwingine amesema kiki, lakini mwingine amesema akaunti hii imedukuliwa au vipi? Mbona siamini amini Clouds Plus, mbona mapicha? Kuna mshikaji mwingine amesema Platnumz C number 1. Lakini ni baadhi ya maoni ya wadau sawa ambayo mimi nakusomea sasa hivi. Lakini kuna mshikaji mwingine ambaye anasema kwamba anaitwa JPS_Lucas_Luzugano D, alafu kuna apostle pale juu, akasema ni sawa na maji, usipokunywa utayahoga, alafu akacheka. Lakini kuna mshikaji mwingine ambaye anaitwa Bamagwa amesema kwamba tatizo la WTZ hatuchunguzi vitu kwa umakini. Unakuta mtu ajui hata kinachoendelea, ila anatangaza kumzungumzia tu kwamba hata kama bila makubaliano. Lakini kuna mshikaji mwingine amesema asiye kopi tu tena, sawa, asije kopi tena. Lakini kuna jamaa ambaye anaitwa Aju Desco kaandika ujumbe mrefu sana hapa, ngoja nikusomee. Amesema sawa, nimekuta comment ya CEO Joe Kusaga kwenye post ya Diamond Platnumz. This means a lot of the industry. Siasa zenye maslahi ya kukuza industry ni muhimu, lakini haziwezwi kugombanishwa kama what think it's Clouds in over miaka 18 million listeners. Kuna baadhi ya watu 18 million listeners promoting the artist anayevaa bendera ya TZ, that's 18 million followers for that artist up front. So kwetu hii ni sawa tu na ukubwa wa kuongezea tu maexpert wengi, lakini hamna kitu ambacho wanakifanya.
Jamaa akaongea hivyo, lakini kuna baadhi ya watu wengi tu wameongea. Ngoja mimi nikusomee maujumbe makubwa makubwa. Kuna jamaa huyu hapa anaitwa Hussein.rj kasema kwamba kwa kuwa mnajitahidi kuriposti habari za matukio ya Simba, tunawahakikishia sisi kama mashabiki wa Diamond Platnumz tutakuwa bega kwa bega na nyie wakati peji yenu hii ya Clouds Plus. Akaweka fire. Bwana, ndio hivyo. Lakini pia tutambue kwamba kuna dalili kubwa sana ya ili bifu kuisha siku ya leo, kwa sababu Clouds Plus wameposti post yao siku ya leo, wameposti Diamond Platnumz akiwa na Swizz Beatz kule Marekani, na ilikuwa jamaa hawapostigi, na post ya mwisho ambayo alimpost Diamond Platnumz ilikuwa ni siku ambayo Davido alikuja Tanzania, lakini Davido ni mshikaji wake Diamond, na Davido akaperform ile tamasha ambayo iliendelea na Clouds na alipostiwa na Clouds. Lakini hii pia ni mara ya pili kupostiwa baada tu ya lile bifu kuanza, si ndio? Kwa hiyo wewe pia una fursa na wakati na wasaa kabisa kudondosha comment yako hapa chini kuniambia kwamba unahisi bifu litakuwa limeisha au unahisi nini. Japokuwa watu wengi wamecomment, wametoa comment zao, lakini na wewe pia hapo chini kuna uwanja wa comment, andika, niandikie unahisi bifu la Diamond Platnumz pamoja na Clouds litakuwa limeisha au vipi, au kwa nini wamemposti wakati kila siku ngoma zake hawapigi kama walivyosema mashabiki hapa. Mimi naitwa Shadi Romi, mimi na sign out, lakini dondosha comment yako hapo alafu tutaenda nayo sambamba kabisa. Next time tukutane.